Clap our hand to Jesus.
Know you forgive my sin.
Clap our hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Give him praise better you can.
Mpe sifa kwa kadri uwezavyo.
You know why we follow Jesus?
Unajua kwa nini tunamfuata Yesu?
Because we cannot go anywhere.
Kwa sababu hatuwezi kwenda mahali popote.
We are weak.
Kweli kabisa sisi ni wadhaifu,
We are not strong.
hatuko imara, lakini Yesu
But Jesus, he will cover our weakness.
atafunika udhaifu wetu.
Pray, he will cover our weakness.
Anafunika udhaifu wetu.
We run to him because
Tunamkimbilia yeye kwa sababu
we cannot stand without him.
hatuwezi kusimama bila yeye.
We can't do anything without him.
Hatuwezi kufanya chochote bila yeye.
We love to live holy,
Tunapenda kuishi kwa maisha ya utakatifu,
but we cannot without his power.
lakini hatuwezi bila nguvu yake.
We cannot without his love.
Hatuwezi bila upendo wake.
We cannot.
Hatuwezi.
All of us, we are praying every day to live according to the God will.
Sote tunaomba kila siku kuishi sasa na mapenzi ya Mungu.
We like it, but we find many time because of our weakness falling down.
Tunapenda hilo, lakini tunajikuta mara nyingi kwa sababu ya udhaifu wetu tunaanguka tena.
But don't worry.
Lakini usione wasiwasi.
Jesus, he promised us, if we are weak, we must see ourselves strong in him.
Yesu ametuahidi kama sisi ni wadhaifu, lazima tujione wenye imara ndani yake.
We must see ourselves we are strong in him.
Lazima tujione wenye imara ndani yake.
Because of Jesus, we are strong.
Kwa sababu ya Yesu tuko imara.
Because of Jesus, we are mighty.
Kwa sababu ya Yesu tuna uwezo.
Because of Jesus, we can stand.
Kwa sababu ya Yesu tunaweza kusimama.
Because of Jesus, we can move.
Kwa sababu ya Yesu tunaweza kutembea.
Because of Jesus, we can shake.
Kwa sababu ya Yesu tunaweza kutikisa.
Because of Jesus, we can succeed.
Kwa sababu ya Yesu tunaweza kufanikiwa.
Because of Jesus, we can succeed.
Kwa sababu ya Yesu tunaweza kufanikiwa.
No matter how many times we fall down, but I know because of his name, one day we stand up again.
Haijalishi mara ngapi tunaanguka chini, lakini kwa sababu ya jina lake siku moja tutasimama tena.
We walk again. We are walking again.
Tunatembea tena. Tunatembea tena.
We are walking again.
Tunatembea tena.
Because of Jesus.
Kwa sababu ya Yesu ametuahidi kujiona wenyewe tuko imara ndani yake.
He promised to see ourselves we are strong in him. He promised us, because of accepting Jesus to be our Lord and Savior, we must see ourselves in Christ that we are strong, even though we are weak.
Ametuahidi leo kwa sababu ya kumkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wetu, lazima tujione wenyewe ndani ya Kristo kwamba tuko imara, hata kama ni wadhaifu.
He will recover our weaknesses.
Atafunika udhaifu wetu.
He will recover our weakness.
Atafunika udhaifu wetu.
He will recover our weakness.
Atafunika udhaifu wetu.
That's why he died for us, to make us strong, to make us different person.
Ndio maana alitufia kutuhakikisha tuko imara, kutufanya watu wa tofauti.
So we should not worry.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi.
Jesus, he promised to see us through.
Yesu ametuahidi kutuona kama binadamu.
As a human being, most of the time we give up because of challenge and some circumstance in our journey.
Muda mwingi tunakata tamaa kwa sababu ya changamoto na baadhi ya hali fulani katika safari yetu, lakini usiwe na wasiwasi, mtoto wa Mungu.
But don't worry, child of God. He will recover our weaknesses.
Atafunika udhaifu wetu.
He will recover our weaknesses.
Atafunika udhaifu wetu.
You may see yourself like you lose because nothing is happening now.
Unaweza kujiona mwenyewe kama unapoteza kwa sababu hamna chochote kinatokea sasa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
But I want to tell you one thing. That is the name above all name.
Kuna jina ambalo liko juu ya majina yote.
That the name above all power.
Kuna jina ambalo liko juu ya nguvu zote.
That the name above all kingdom.
Kuna jina ambalo liko juu ya falme zote.
That is the unshakable name.
Kuna jina lisilotikisika.
He can change.
Anaweza kubadilisha, anaweza kuondoa.
Things will move. Those who trust in him, they cannot be ashamed.
Wote wanaomwamini hauwezi kuaibika.
Those who trust in Jesus, no matter what happened, if you trust in Christ, no matter what happened, that name is above all name.
Wote wanaomwamini Yesu, haijalishi nini kitatokea, ukimwamini Kristo, haijalishi nini kitatokea, hilo jina liko juu ya majina yote.
Even the king of darkness know the name Jesus.
Hata ufalme wa giza unalifahamu jina la Yesu, unalifahamu jina la Yesu.
Know the name Jesus. How powerful he is.
Namna gani na nguvu, nguvu zote zinaishi ndani ya jina la Yesu.
All the power is living in the name of Jesus. All the power is living in the name Jesus Christ.
Nguvu zote zinaishi ndani ya jina la Yesu Kristo.
So you should not worry.
Kwa usiwe na wasiwasi.
I know you see yourself you are weak.
Na kuona unajiona mwenyewe kama mdhaifu, unajiona mwenyewe kama mdhaifu, lakini kumbuka ametuahidi atafunika, atafunika udhaifu wetu, na ni Yesu atatuona.
You see yourself you are weak. But remember, he promised us he will recover. He will recover our weakness. And Jesus, he will see us through. You are in which challenge?
Uko kwenye changamoto gani?
You are in which challenge?
Uko kwenye changamoto gani?
You see yourself you can't succeed.
Je, unajiona mwenyewe huwezi kufanikiwa?
You see your life.
Unaona maisha yako sasa, huioni njia, lakini nipo hapa kukwambia
Now you don't see the way. But I'm here to tell you, even in the days of Moses, the people of Israel, they don't see the way.
hata wana wa Israeli hawakuiona njia, hawakuiona njia, lakini
They don't see the way. But when they heard the voice, when they heard the voice of Jesus, say, move forward, move forward, move forward.
waliposikia sauti ya Yesu akasema songa mbele, songa mbele, songa mbele.
The more they obey the voice, they start seeing breakthrough.
Kwa kadri walivyokuwa wanasikia sauti, wakaanza kuona mpenyo, wakaanza kuona mpenyo.
They are seeing breakthrough. So you should not worry.
Kwa usiwe na wasiwasi, kwa kuwa na Yesu, kwa kuwa na Yesu, yeye ni nguzo ya njia yako, yeye ndio nguzo yako.
As long as you have Jesus, as long as you have Jesus, He is the pillar of your way. He is your pillar. Wherever you go,
Hata kama unajiona mwenyewe kama hakuna chochote kinachokwenda, lakini kama umemshika Yesu, kama una Yesu, kila kitu kitaenda.
like nothing can go. But if you have Jesus, if you have Jesus, everything will move. If you have Jesus, everything will go.
Kama una Yesu, kila kitu kinaenda.
You should not worry.
Usiwe na wasiwasi, wewe muamini yeye, uliamini jina lake, kwa sababu jina la Yesu liko juu ya majina yote, liko juu ya nguvu zote.
You just trust in him. Trust in his name. Because the name Jesus is above all name. Is above all power. You should not worry.
Usiwe na wasiwasi.
Your work
Kazi yako
is to put your trust in him.
ni kuweka imani yako ndani yake.
Done.
Imekwisha.
You may not see.
Unaweza usione,
You may not see.
unaweza usione,
No matter how much little faith you have.
haijalishi kwa kiasi gani una imani ndogo.
Remember, even Peter used to have a small faith.
Kumbuka, hata Petro alikuwa na imani ndogo, lakini alichagua kitu kimoja, kuliita jina lake.
But he chose one thing. He called upon his name. So don't worry about the small faith you have.
Kwa hiyo sio na wasiwasi kwa habari ya imani ndogo ulionayo.
One thing you need to have, lift your voice, call upon his name wherever you are, even if you're in the dark, even if you're in the forest, in any kind of challenge, if you call upon his name, he will never let you down.
Kitu kimoja nataka kuona nacho, inua sauti yako, liite jina lake kokote ulipo, hata kama uko gizani, hata kama uko msituni, katika kila aina ya changamoto, ukiliita jina lake hawezi kukuangusha.
He promised us to see us through.
Ametuahidi kutuona,
He promised us to wipe away our tears.
ametuahidi kutufuta machozi yetu.
He is a promise maker.
Yeye ni mtengeneza ahadi.
Don't look back, you just move forward.
Usiangalie nyuma, wewe songa mbele.
Even if you see a wall, but see the way in the wall.
Hata kama unaona ukuta, utaona njia kwenye ukuta.
Because of the name Jesus, you can walk again.
Ukiliita jina la Yesu unaweza kutembea tena, kwa sababu jina la Yesu linakwenda kutembea tena.
Because of the name Jesus, you can move again. Because of the name Jesus, you can fly again to go the place that he wants you to be.
Kwa sababu ya Yesu unaweza kupaa tena kwenda eneo ambalo unataka uende.
You should not worry.
Usiwe na wasiwasi, kwa kuwa na Yesu kila kitu ni rahisi, kila kitu ni rahisi.
As long as you have Jesus, everything is easy. Everything is easy. One thing you need, even if you don't know how to pray, you can cry.
Kitu kimoja unahitajika, hata kama hujui kuomba, unaweza kulia, unaweza kusema Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe.
You can say, Jesus, save me. Jesus, save me. Jesus, save me. You can call a million times.
Unaweza kuita mara milioni, hawezi kunyamaza kimya.
He cannot remain silent. He promised to hear us.
Ametuahidi kutusikia, ametuahidi kutuona, ametuahidi kutufunika.
He promised to see us through. He promised to cover us. He is a promise maker. He will never let you down.
Yeye ni mfanya ahadi, hawezi kukuangusha.
He is the same God yesterday, today, and forevermore.
Ndio Mungu huyo huyo jana, leo na hata milele.
Which kind of challenge you are in?
Ni aina gani ya changamoto umeingia?
Maybe you don't know how to pray.
Labda hujui namna kuomba.
If you don't know how to pray, cry, call, Jesus, I'm here, save me.
Kama hujui kuomba, lia, mwite Yesu, mwambie Yesu, niko hapa niokoe.
Sometimes there are some situations can make you even to lose the memory of the scripture.
Kingine, kuna baadhi ya hali ni la kukufanya hata kupoteza kumbukumbu ya andiko.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me? You may be in the situation, you want to pray, with quoting the scripture, but you find every time when you bring the memory back,
Unasikia? Unaweza kuwa kwenye hali unataka kuomba na kunukuu andiko, lakini wakati mwingine unaporudisha ufahamu wako unaona kumbukumbu inapotea, unapoteza hata neno.
you see memory stacking, stacking. You lose even the word. Listen to me. It's not about knowing all the Bible.
Nisikilize, sio kwa ajili ya kujua Biblia yote, ni kwa habari ya kulijua jina la Yesu.
It's about knowing the name Jesus. Are you hearing what I'm saying? It's not about knowing all the Bible, all the scripture of the Bible.
Sio kwa habari ya kujua Biblia yote, maandiko yote ya Biblia.
There is no way you can know all the Bible.
Hakuna namna ya kujua Biblia yote.
You need to know one word, the word Jesus.
Unahitaji kujua jina moja, jina la Yesu.
If you know the word Jesus, the word Jesus is accomplished of all the words in the Bible.
Ukilijua jina la Yesu, jina la Yesu limekamilisha maneno yote ndani ya Biblia.
Even if you know the scripture, you say, I can't pray.
Haujui andiko, unasema siwezi kuomba, siwezi kuomba, lakini nafahamu hauwezi kushindwa kuliita jina la Yesu.
I can't pray. But I know you cannot fail to call the name Jesus. You may not understand the scripture.
Unaweza usielewe maandiko, unaweza usielewe Biblia, lakini ukilijua jina la Yesu, wewe unaanza kulia kutoka asubuhi mpaka jioni, Yesu niko hapa, niokoe.
You may not understand the Bible. But if you know the name Jesus, you cry from morning up to evening. Say, Jesus, I'm here. Save me. Jesus, I'm here.
Yesu niko hapa, niokoe.
Save me. He promised to see us through.
Ametuahidi kutuona.
Remember, I said, there is no way your father can hear you.
Hakuna namna babako akakusikia
Even if you use the Bible, if you don't mention the name Jesus in your prayer, your father cannot hear you.
hata kama unatumia Biblia, kama huwezi kulitaja jina la Yesu katika maombi yako, baba yako hawezi kukusikia.
So meaning, even if you don't know the Bible, but you know the name Jesus, the name Jesus carry all the words in the Bible.
Kwa manake hata kama huifahamu Biblia, lakini unalifahamu jina la Yesu. Jina la Yesu limebeba maneno yote ndani ya Biblia.
That's why Jesus is the accomplish of all the words.
Ndio maana Yesu ndio ameikamilisha maneno yote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He is the accomplish of all the words in the Bible.
Amekamilisha maneno yote ndani ya Biblia.
So if you know Jesus, you know every word in the Bible.
Kwa ukimfahamu Yesu, unafahamu kila neno ndani ya Biblia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And the work of the name Jesus is to strengthen us, To see us through, to carry us in the time of worry, in the time of challenge, in the time of battle.
Na kazi ya jina la Yesu ni kutuimarisha, kutuona, kutubeba wakati wa wasiwasi, wakati wa changamoto, wakati wa vita.
The name Jesus is a special for carrying us,
Jina la Yesu ni jina pekee kwa ajili ya kutubeba, kutubeba.
to carry us. Praise God.
Mungu asifiwe.
Remember, he carried us when we are sinners.
Kumbuka ametubeba
He went us together with in the cross.
alienda nasi pale msalabani, hakutuangusha,
He don't let us down. He took us in his shoulder.
alituchukua katika alitubeba kwenye mabega yetu na kutupeleka.
He went with us to hell. And when he rose again, we rose again together.
Alipoinuka tena tukafufuka pamoja naye, tukafufuka pamoja naye.
We rose again together. Which place you are, why you are crying?
Ni eneo gani ambao upo? Kwa nini unalia?
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, jina la Yesu linapatikana mahali ulipo, kwenye changamoto uliopo, jina la Yesu linapatikana.
The name Jesus is available the place you are. In the challenge you are in, the name Jesus is available. Even in the place that you are, the name Jesus is available.
Hata eneo ulilopo, jina la Yesu linapatikana.
Remember, he rose again for you.
Kumbuka alifufuka kwa ajili yako.
So you should not worry.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Devil is a liar. Don't obey devil.
Shetani ni mwongo, usimtii shetani.
No matter what happened, don't obey devil.
Haijalishi litatokea, usimtii shetani, usimtii shetani.
Don't obey devil. Devil is a failure and useless.
Shetani ni wa kushindwa na hana maana yote.
You know, I'm wondering when people they obey devil.
Unajua nashangaa
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you know the name Jesus, how mighty he is, there is no way you can obey devil.
Kama unalijua jina la Yesu ni kwa namna gani na uweza, hakuna namna ukamtii shetani.
You will obey the name Jesus no matter what happened.
Utalitii jina la Yesu, haijalishi linatokea, kwa sababu shetani hakutuahidi kutuona, kwa sababu sawa sana na Mungu, shetani ni muuaji, ni muuaji, ni mharibu, lakini Yesu ni Mwokozi, ni mponyaji, mtoaji, mlinzi, kila kitu kinaongoza.
Because the devil, he did not promise to see you through. Because according to the word of God, devil is a killer. He's a killer. He's a destroyer. But Jesus, he's a savior. He's a healer, provider, protector. Everything about the world. That's why he wants to be praised.
Ndio maana kwa nini anastahili kusifiwa?
Why he wants to be praised? Because it's everything that we need.
Kwa sababu kila kitu tunachohitaji.
Where worry coming from?
Wasiwasi unatoka wapi?
If you have Jesus, where worry coming from?
Kama una Yesu, wasiwasi unatoka wapi?
People, they're asking, you young boy.
Watu wanauliza, we kijana, wananiita kijana, we kijana, unapata wapi nguvu?
They call me young boy. You young boy, where are you getting courage? I say, my courage, my power is because I know nothing.
Nasema nguvu yangu, nguvu yangu ni kwa sababu sijui chochote, ni Yesu peke yake.
It's only Jesus. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
They think every day to destroy me.
Wanafikiri kila siku kuniharibu,
They cannot, because I'm living in Christ inside.
hawawezi, kwa sababu ninaishi ndani ya Kristo Yesu.
I'm not following Jesus because of something.
Simfuati Yesu kwa sababu ya kitu fulani, nilimfuata Yesu kwa sababu nilihitajika kuishi ndani yake, sio kupata kitu kutoka kwake.
I follow Jesus because I needed to live in him, not to get something from him. No, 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 no. Praise God.
Hapana, hapana, hapana.
I needed to live inside Jesus only, not to have money, not to have life.
Nilimhitaji kuishi ndani yake peke yake, sio kuwa na fedha, sio kuwa na maisha.
The problem of many Christians, they follow Jesus for something.
Tatizo ni kwamba Wakristo wengi wanamfuata Yesu kwa ajili ya kupata vitu, hawamfuati Yesu kwa sababu wanataka kukaa ndani yake.
They don't follow Jesus because they want to stay in him. Praise God. If you follow Jesus because of something, obvious, you will give up.
Kama unamfuata Yesu kwa sababu ya kitu fulani, moja kwa moja utakata tamaa.
But if you accept Jesus because you wanted to dwell in him, to dwell in him, nobody can touch you.
Lakini ukimkubali Yesu kwa sababu unataka kukaa ndani yake, kukaa ndani yake, hakuna wa kukugusa.
You will be untouchable.
Utakuwa siyegusika popote ukienda.
Wherever you go, you will never give up because you're not living out of Jesus.
Hauwezi kukata tamaa kwa sababu hauishi nje ya Yesu, unaishi ndani ya Yesu.
You are living inside Jesus. And you not follow Jesus because you wanted the car, house, and life to be better.
Haukumfuata Yesu kwa sababu unahitaji gani? Nyumba na maisha kuwa mazuri?
No.
Hapana.
If you follow Jesus for thing,
Kama umemfuata Yesu kwa sababu ya vitu, utakata tamaa
you will give up. If you don't see the manifestation of that things.
kama huoni udhihirisho wa hivyo vitu.
But if you follow Jesus because you want to stay with him, to stay with him, whether he give you or not, whether he provide you or not, praise God, whether he heal you or not, you will confess he's a healer, he's a provider, he's everything that I need.
Lakini kama unamfuata Yesu kwa sababu unataka kukaa ndani yake, kukaa ndani yake, akupe ama asikupe, ametoa ama hajatoa, amekuponya ama hajakuponya, utakiri kwamba ni mponyaji, yeye ni mtoaji, ndio kila kitu tunachohitaji.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
That's why in this generation, people is very easy to be taken because they're overwhelmed with the things of the flesh.
Ndio maana katika kizazi hiki watu ni rahisi kuchukuliwa kwa sababu wanahamasika na vitu vya mwili, wanahamasika.
They're overwhelmed. Remember one thing, my dear.
Kumbuka kitu kimoja rafiki yangu, kama una jina la Yesu, una kila kitu unachohitaji.
If you have named Jesus, you have everything you need. You have everything you need.
Unahitaji unachohitajika ni kukaa ndani yake,
So what you need is to stay in him. You see things happening.
utaona vitu vinatokea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Most of us, we are beggar.
Tulio wengi ni ombaomba,
We are following Jesus for something.
tunamfuata Yesu kwa sababu ya kitu fulani.
We don't want ourselves to be a child of God.
Hatutaki wenyewe kuwa watoto wa Mungu.
You know, child is staying in the house of his father.
Anakaa ndani ya nyumba ya babake.
So he is the duty of his father to provide everything the son needs.
Kwa ni wajibu wa baba yake kutoa kila kitu kwa watoto wake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Son, don't beg. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Son or child cannot beg a car.
Mwana au mtoto yeye hawezi kuomba gari.
If you see a child begging a car,
Ukimwona mtoto anaomba gari,
to have a car, it's not a child.
kuwa na gari, huyo sio mtoto.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
A child is staying in his father.
Mwana anakaa ndani ya babake,
And the father, he knows his responsibility to his son.
na baba anajua wajibu wake kwa watoto wake, anafahamu.
He knows. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why you see in this ministry, we use more time to praise God.
Ndio maana unaona katika huduma hii tunatumia muda mwingi kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja kwa sababu tunafahamu
Because we know it's the work of sons
ni kazi ya wana
to acknowledge the authority of everlasting Father.
kutambua mamlaka ya baba yao wa milele.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why other people, they don't understand.
Ndio maana watu wengine hawaelewi,
They say, in that ministry, they praise too much.
wanasifu sana.
This is the work we have.
Hiyo ndio kazi tulionayo,
And we have in this world and the eternal life.
na tutakuwa nayo duniani hapa na katika uzima milele.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So they wanted me to be like,
Kwa hiyo walitaka mimi niwe kama
maji haya utakapoyanunua maji haya yatakwenda kugeuza maisha yote familia yako. Haya, mwenye milioni 1, mko wengi, milioni 2, milioni 3. I cannot.
siwezi,
I cannot.
siwezi, siwezi,
I cannot. I cannot.
siwezi, siwezi.
I cannot. This fruit, how much you pay?
Ni kwa kiasi gani unalipa?
I cannot.
Siwezi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because I'm not a servant.
Kwa sababu mimi sio mtumishi,
I am a child of God.
mimi ni mtoto wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You can have your wonderful seat.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.